Sabufa vile vijana wangu wapita mbio wale, kama tulivyokwenda fukuzwa kule siku ile kule, tunaambia kwamba msiwataje watu majina, tusema madevu akaningekuwa wende, tukapita kule hadharani tukatekwa. Basi tungekuwa tuna watu wasikia wengi, tungekuwa tuna chombo chetu hapa cha kufanyia barabara cha kufanyia, tukikutana siku tungekuwa tushansha watu. Kisa cha madufu kupata watu wengi ni ile bomba. Unaziona zile bomba zile, mtu aimba hata hana tena cha kusema, unaona, asema tu hana tena cha kuimba pale, bomba yafika ifika watu watifuka hawafai, wengine wakachagawa pale. Kwa maana hivi vitu hivi vyote vinahitaji kuangaliwa katika maeneo.
Kwa Mheshimiwa Mbunge, kumbushe rai aliyotoa hapa, uliahidi kuanzisha ligi na Mwalimu Shoka alikwambia ujitangaze watu wakujue. Sasa mimi nilikuwa naongezea rai kama uanzishe ligi. Utakapoanzisha ligi, kwa mfano tuseme kama ya mpira tutasema ni kombe la mbunge. Kwa mfano kama hiyo. Ukianzisha hivyo kuna watu watakujua vizuri zaidi. Halafu jengine, Mheshimiwa Mbunge, adui yako usimchukie, mkumbatie. Unasikia? Utakapoona kwa mfano sehemu fulani kuna wapinzani wengi, wafanyie jambo ambalo litawaattract na wewe, halafu kiasi kwamba wakufurahie, kwa nini miaka yote hiyo hatukuifuata CCM. Kwa mfano kuna hapa Njuguni, uwanja wa Njuguni. Njuguni tusibishane wenyewe Mungu, ni sehemu kubwa ya upinzani kwa hili jimbo la Wingwi. Ni sehemu kubwa. Sasa kwa mfano kama pale utawajengea ule uwanja wao tu, watajiuliza kwani ni miaka yote hiyo tulikuwa tukitafuta, sisi tunatafuta Komboka, hatuitafuta CCM kwani. Rai yangu kwenye wapinzani, fanya jambo ambalo litakuvutia na litaivutia CCM. CCM oye.
Nashukuru kwa sababu michangio mlioitoa, hakuna hata mmoja aliyetoa michangio binafsi. Mlitoa michangio ya kujenga, michangio ya pamoja, na kiukweli michangio yote ni michangio ambayo inaingia akilini na ni michangio muhimu sana, na yote ni michangio ya kuimarisha chama, ni michangio ya kuimarisha jamii zetu. Na kwa wale waliotoa ushauri, niwapongeze sana. Walitoa ushauri ambao kiukweli ukifuata inatosha kwa ni dira ya kuelekea katika mafanikio. Mheshimiwa Dada alieleza mambo ya msingi kweli kweli, na nilipata kusema kwamba ni nondo. Mzee wangu Maalim Shoka kwa kweli alizungumzia vitu vya maana kweli kweli, na wengine wote waliochangia walichangia masuala muhimu sana, yote ambayo yanatuwekea sawa katika safari yetu ya kuelekea katika mafanikio. Naomba niwatoe hofu wanachama wenzangu, kiukweli kabisa nitakuwa pamoja na nyie. Kuna jambo mara nyingi huwa nawaambia, hata maafisa wangu wa jimbo niliwaambia, kwa kweli nimeuona ugumu wa nafasi ya ubunge. Hata akipiga mtu kuitwa mbunge, kiukweli kuna watu wengi umeshawatesa, kuna watu wengi wametumika, kuna watu wengi wamepoteza muda wao, kuna watu wengi wametumia nguvu zao. Nashangaa sana mtu kuipata nafasi kama mbunge au mwakilishi au diwani, kuwa na kiburi akafika pahala akajiona kwamba labda alipata kwa elimu yake au kwa uwezo wake. Ni mtu wa kushangaliwa kweli kweli. Mimi ni kama nani nimefikia pale mpaka nipate nafasi hii? Ni nani? Kuna watu wengi wenye uwezo, wenye nguvu, lakini nikaonekana mie. Niuhakikishieni heshima hii sitoipoteza, heshima hii sitaibedhea. Ninachosisitiza jamani, mniambie mkisikia pahali nateleza nipike, usijikae pahali ukaungana na mwingine ikawa ni sehemu ya kufanya nini, ya kunikomoa au kunisema. Nipike, simu yangu iko wazi. Bahati nzuri nitajitahidi kuhakikisha kwamba nikimaliza vikao niko jimboni. Sitokuwa mtu wa kwenda kushangaa mimi. Mimi wenzangu niliwaambia kule, baada ya kumaliza kikao niliwaambia jamani, sisi ilikuwa tumaliza semina ile keni siku ya Ijumaa. Kuingia pale nikaaga, siku ile nikapanda basi nikimbilia wapi?
Jimboni. Kuna wenzangu wengine ananiambia Kimbilani ni wewe huko. Na mimi bahati nzuri ni mshamba, sijazoea mji. Walionichagua ni washamba, nenda kuna kwa shamba wenzangu. Na hili nitalitekeleza kwa vitendo.